Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tunafikia tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Rayvanny bana. Kuna picha moja hapa na video alikuwa anafanyiwa interview, imeweza kupostiwa kwenye peji moja udaku. Dada huyu akifanyiwa interview na akawa anazungumza mambo mengi kweli kweli. Kitu ambacho aliweza kuulizwa ni kuhusiana na yeye kuwa anamuita mwanaume wake ambaye ni Rayvanny kwamba ni mume wake. Watu wakasema kwamba sasa wakati tunafahamu kabisa wewe haujafunga ndoa na wala hatujawahi kuona mahali imetolewa kwamba wewe umehalalishwa sasa kwamba ni mke wa Rayvanny. Lakini kitu ambacho ameweza kukijibu mwanadada Rayvanny ni kwamba kwanza kwa masuala ya mahali Rayvanny ashagalipa zamani sana. Ni kitu ambacho tulikuwa tujui, ila anasema kwamba yani mahali hiyo ambayo mnazungumzia Rayvanny ashaganitoleaga mahali siku nyingi sana. Sasa sijui ilikuwa ni kimya kimya zile za kimya kimya, tunakutana tu familia kwamba shingapi mahali kumuoa Rayvanny, labda milioni 2, milioni 3, milioni 4. Jamaa akatoa pesa, hakuna sherehe yoyote ambayo ilifanyika. Lakini mahali Rayvanny anakwambia Rayvanny kitambo sana ashaganitolea mahali, yani mimi ni mke wake kabisa, yani ni mke wake official, mtake mstake. Kwa hiyo ndo kitu ambacho mwanadada Fahyma anakwambia. Lakini anakwambia masuala ya ndoa muda si mrefu tunaingia kwenye ndoa, muda si mrefu mimi na Rayvanny tunaenda kufunga ndoa. Yani ni swala la kusubiri tu kidogo sana, ndoa inaenda kufungwa. Wasa kwamba huyu akaja amekuja kwa post hiyo interview na akaja akasema kwamba jamani, safi sana, ndoa tunayo au hatuna? Nyie siku ya ndoa nitakatika mpaka kiuno kipinde, mtakuja kuona nyie wenyewe. Wasa kwamba huyu kifupi nyundo hana lolote, anajipa moyo tu, labda Rayvanny atamuonea huruma, lakini ndoa hakuna cha ndoa, tutasubiri sana, miaka nenda miaka rudi, hawezi kuolewa, tuko hapa. Kama ulivyoonewa huruma wewe na mamako. Unasema kwamba du, yani watu mnakuwaga na wivu. Kwa hiyo yeye akiolewa wewe unaumia nini? Au asipoolewa wewe unafaidika nini? Acheni kuombeana wenzenu mabaya. Wasema hakuna ndoa hapo, hakuna, anajidanganya tu. Wasema kwamba kasa kama kashatolewa na mahali, manake ana haki ya kumuita mume wake, kwa sababu kimila mila tu ukitoa mahali tayari wewe unakabidhiwa mke na anakuwa mke wako. Ulizani wa kike asema kwamba jamani, shida iko wapi? Si Wasema kwamba huyu shangazi akiwa anaongea awe anakumkumbu. Nimeolewa na cheti ninacho. Leo vipi mahali tu ndio harusi uwi na kojoa mimi wahi. Utasikia tu kwenye taarifa za habari. Muulize Nandy yeye alifanyefanyeje mpaka akaolewa, labda atakusaidia. Lakini wewe kuolewa na Rayvanny sidhani kama hicho kitu kitakuja kitokee, utabaki hivyo hivyo tu siku zote. Wasema vua hiyo miwani, pua imekuchukiza sana. Wasema ukiolewa niko pale, uje uniite, nije nikate kiuno kwa nyembe. Sidhani kama hicho kitu kitakuja kitokee kwako. Swala la ndoa sio kitu cha kukimbilia tu ukahisi labda kinawezekana. Wewe hutokaa kuolewa hata siku na moja. Wasema kwamba akishatoa mahali tayari wewe ni mke wake tayari. Hakuna cha kwamba mpaka ndoa si namna gani vipi. Kikawaida hiyo pia inakuwa ni ndoa ya kitamaduni. Kwa hiyo ni ndoa na ni mke wako, ni mke halali wa Rayvanny. Wasema kwamba shoga, tutakatika sote hadi kiuno kipinde. Mimi nampenda sana Rayvanny. Kama kweli anaenda kufunga ndoa, basi Mwenyezi Mungu ambariki kweli kweli. Wasema mahali au mahari. Sasa kwamba ndio maana anachelewa kuolewa, tofautisha herufi. Paula atakuacha umekaa pale pale, yeye anaenda kuolewa. Anasema ndoa gani jamani, mme akamzalisha hana muda naye tena. Huyu dem hanaga nyota hata kidogo. Mwanaume kashampiga chini, mwanaume yuko bize na walembo wengine, unategemea uje uolewe wewe lini sasa? Saa ngapi? Muda gani? Subiri sana, utasubiri sana. Wasikwamba viuno lazima vipinde jamani, hiki kinyundo kifupi ni kibaya jamani, eti nimeshatolewa mahali. Mahali gani wewe? Ungekuwa umeshajipostisha mtandaoni Kuaminisha watu unapendwa. Wewe utabaki kutumika tu na kuachwa. Hakuna jipya lolote ambalo unatulingishia sisi waja. Wanasema kwamba ndoa tunayo, wenye wivu watumie nyembe kujiua. Tunasemaje? Binti anaolewa. Wasema niko hapa, kama ataolewa mimi nitakuwa ni shahidi namba 1. Nitapiga vigelegele, nitaruka sarakasi, nitafanya kila kitu kumfurahisha, lakini ukweli ni kwamba naujua mimi huyu binti kuolewa hatakuja kuolewa leo wala kesho. Kwa mashabiki wanakwambia huyu si muolewaji, tutasubiri sana. Yeye si wa kuolewa leo wala kesho, mtasubiri sana na mtasubiri kweli kweli. Wasema kwamba hii ndoa kweli ipo, sidhani kama ipo, hii ndoa sidhani kama ipo. Tutasubiri mno, huyu hatakuja kuolewa. Mambo ni mengi, hawezi kuolewa. Wasema kwamba ukiolewa FAHYMA, mimi nitakuletea zawadi. Nitakuletea zawadi kubwa sana ambayo sidhani kama mtu yeyote kwenye shughuli yako ataileta. Wasema tatizo la mastaa kufunga ndoa ni jambo gumu sana. Yaani ni mastaa wachache sana ambao wanajitoa ufahamu na kuamua kufunga ndoa. Ni jinsi ambavyo alivyojiweka, jinsi ambavyo mwanaume alivyo na mwanamke alivyo. Nandy pamoja na Billnass walikuwa serious na hiki kitu ambacho walikuwa wanakipanga kukifanya, kufunga ndoa. Walionyesha kweli wanahitaji kufunga ndoa na kweli wakawa wamefanikiwa kufunga ndoa. Lakini huyu sasa, huyu FAHYMA sio leo wala kesho. Sidhani kama hiyo ndoa ambayo mnaisema itakuja kufungwa. Sidhani kama inawezekana kufunga ndoa. Wasi kwamba mimi naombea tu wafunge ndoa jamani, ili kuwaziba midomo wanafiki na wenye roho mbaya. Tuombeeni tu jamani yaliyo mema, acheni kuwa na roho mbaya eti wasifunge ndoa. Sasa utafaidika nini wasipofunga ndoa? Wacheni wafunge ndoa na wao pia, maana Mungu anakataa zinaa. Wakifunga ndoa wanakuwa wameepuka zinaa hawa watu. Tuwaachie wafunge ndoa na waweze kufurahia penzi lao kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio na maoni gani, wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na update zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me again. Ciao.